Wakubwa, hili ni kosa ambalo watumiaji wengi wa smartphone tunalifanya, kuchaji simu zetu mpaka 100%. Hii hapa mwanakitaa sio salama kabisa kwa ajili ya simu yako na betri lako. Ndiyo mwanakitaa, haushauriwi kabisa kuichaji simu yako mpaka 100%. Unashauriwa kwamba huwa unapenda kuichaji simu yako mpaka 80% tu, na pia simu yako ikilalamika tu betri low pale kuanzia 20% ichaji. Maana yake ni nini? Huwa unapenda kuichaji simu kuanzia 20% mpaka 80% uichomoe. Unajua ni kwa nini mwanakitaa? Betri nyingi za sasa ni betri aina ya lithium. Sasa hizo betri mwanakitaa, wanasema kwamba hizo betri huwa zinakuwa counted kulingana na battery cycle, yani zinakuwa zinapungua afya yake ya betri kulingana na battery cycle au charging circulation. Charging circulation inahesabikaje mwanakitaa? Ukichaji simu yako kuanzia 0 mpaka 100 inahesabika ni circulation ya kwanza, na simu nyingi sana zina circulation 5000. Kwa hiyo mwanakitaa, kama wewe utaichaji simu yako kuanzia 0 mpaka 100 kila wakati itakuwa inahesabu circulation. Zikifika 5000 betri hiyo utahitaji ubadilishe, kwa sababu itakulalamikia kwamba betri hiyo iko service. Ila ukiwa unaichaji kuanzia 20 mpaka 80 itakuwa inakusaidia wewe hizo circulation zifike mapema. Kwa hiyo sasa mwanakitaa, ili uweze kuitunza betri ya simu yako kwa muda mrefu, huwe unapenda kuichaji kuanzia asilimia 20 mpaka 80. Labda uwe na dharura kwamba unasafiri ndio unaweza kuichaji mpaka 100. Even though sio vibaya kabisa kuichaji mpaka 100%, sio kwamba eti ndio unaharibu hapo hapo, hapana, ila tu kwa ajili ya kutunza afya ya betri yako kwa muda mrefu, jitahidi kuchaji kuanzia 20 mpaka 80. Ingawaje ni ngumu, hata mimi naletaga kizungumkuti, ila jaribu tu mwanakitaa. Ukinunua simu ambayo ulikuwa unaichaji mpaka 100, afu uje ununue simu uichaji kuanzia 20 mpaka 80, utaona tu zinatofautiana kwenye upande wa betri kwa muda mrefu. Na ukifanya hivyo mwanakitaa, naamini itakusaidia. Kama itakusaidia, kisha umeshare na mshikaji wako, umesave post, lakini pia umetufollow for more tips.